Siku ya juzi mfanyabiashara huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Niffer aliposti kupitia mtandao wake wa Instagram video akiwa anacheza wimbo wa Bwana Alikiba, King Saleh, wimbo wake wa zamani sana, kama unavyomwona hapo bwana dada huyu hapa Niffer akicheza vizuri wimbo huu hapo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kucomment pale wakasema kwamba inavyosemekana kwamba wamerudiana na Alikiba kimya kimya. Na kama utakumbuka Maimartha juzi alimpigia Niffer kumuulizia swala kama hili hapo, lakini Niffer alimshushia matusi makubwa sana Maimartha. Sasa huyu hapa mtangazaji wa Wasafi FM, Diva, na yeye kupitia interview moja alifanya na Bongo 5 aliongelea issue za Alikiba kuhusiana na mahusiano yao jinsi yalivyokwenda. Basi ikatokea sitofahamu pale, Niffer akamjibu Diva kwamba yeye ni muongo, hakutembea na nani na Alikiba, bali anajipa tu kiki ambazo hazina maana yoyote. Sasa baada ya Niffer kusema maneno kama hayo hapo, Diva akayapata maneno hayo na moja kwa moja Diva akaja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kumjibu Niffer kuhusiana na kisanga hicho, kwa sababu Diva yeye anadai direct kabisa kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Alikiba na akamsifia Alikiba katika mambo ya mahusiano yake, lakini Niffer yeye alipinga akasema hapana, huyu anatafuta kiki na hakuna lolote. Sasa huyu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja direct kumjibu moja kwa moja huyu hapa mfanyabiashara Niffer. Moja kwa moja mimi nikusomee alichokiandika Diva kwenda moja kwa moja kwa huyu Niffer. Kwanza aliandika hii hapa fupi, akasema kwamba mental health is real. Mwambieni mdogo wenu apate msaada haraka sana, Bwana hakutaki kujitongozesha masaa 24, unaanza vamia vamia watu ambao huwezi bato nao, maana na siri zake za kuniomba nimbembelezee Bwana siamini. Afu Bwana akanyambia hamtaki, ana misifa sana, yani ana misifa ya hovyo hovyo, kimbelembele tu, kila mtu wewe kihelehele. Anakwambia najuta kwa nini nilikupa kopo la maji, utawaze, ushamba mzigo sana, yani aibu. Anakwambia imekupata huna shogangu, yani watu tunakujua in and out kwa kipi na utahila wako ujifunzi tu lo. Akawa ameandika kwamba schizophrenia inakusumbua sio bure, kajisafishe huko, maana aliyekuwa bwana wako anasema kwamba hakutaki sababu unatema hatari. Hayo ni maneno ya Diva. Baada ya kuandika hapo, pia akahamia sasa katika main page hapa, akasema kwamba sipendi mazoea na watoto, jifunze kuchamba kwanza kabla anakwambia ya kujichekesha chekesha kama kenge wapogwe. Anakwambia koma kunizoea, maana mwana Isaya wewe, sina uchungu, sina uzungu huo, yani nitakula na wewe sahani moja mpaka bampa, yani nitakunyoosha ili ukome kuvamia vamia watu ambao hawana tatizo na wewe. Sasa hicho kihelehele chako cha kuku mwenye kideli nitakinyoosha. Kazi kujitongezesha tu, aibu huna. Anakuambia hutakiwi. Kuna mwanamume anataka mwanamke tahila kila kona yupo, yani mimi nitakuchoresha ukome kunizoea, staki shobo. Jifunze kuchamba kwanza ndiye unizoee. Ukiona nimepostiwa unawashwa UTI, kujichekesha chekesha kama malaya wa Pongwe. Fanya mambo yako bwana, acha wivu pamoja na roho mbaya. Ukiona mtu anauza vipodozi unawashwa UTI, lazima uanzishe bifu na watu. Mimi sifanye biashara kwa mabifu. I say, nina mipango yangu ya kushirikiana na wanawake wenzangu, sio wewe kishubutu, kutwa tu unatafuta kuongelewa. Kwani huwezi fanya biashara zako bila kutafuta matatizo na wengine? Kwanza mke mwenzio anajistiri, sura anayo, afu ni Mwarabu, ana nywele mpaka makalioni, ni mzuri balaa. Wewe sasa kujichetua, attention seeker, anakwambia kuhangaika kila kona, hasa we kichwa chako kila mtu anakijua tahila.
Mi sio saizi yako na huna utoto, unakaribia miaka 30, una 29, una udogo gani wewe? Umeona za kila aina, mtoto utakuwa ni wewe. Usinizoee, mimi sio kama unaochambana nao. I don't need cheap publicity, nikome. Diva akaendelea kuandika akasema kwamba utahira wako wafanyie familia yako, sio mimi. Koma na ukomae, nitakuchamba ushangae. Nilikuwa na kuona una akili na kutetea, kumbe mbwa kabisa wewe. Sasa nipo nitakuonyesha kwamba hii namba ni chafu. Sikukalii kimya kwa sababu huna cha kuniogopesha. Nikae na kuogopa wewe kwa kipi? Chezea wengine. Haya basi, hakutaki hata huongee, hakutaki. Hasira zako za kutopostiwa challenge, anakwambia usiniletee mimi. Kwanza ungemuona mwanamke wake shoga yangu, ungeacha shobo, yani ni mlembo uwi. Mkiona mtu yuko kimya na mambo yake, mnaanza kumchokonoa aongee. Umeanza asa nitamaliza, hutaamini my dear. Na kujua vizuri mno, utaenjoy, nitakufurahisha. Si unataka kiki, nitakupa ambazo zitakuchoresha, maana huna la maana, povyo kabisa wewe. Hayo ni maneno ya Diva ambayo ameyashusha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda moja kwa moja kwa huyu mfanyabiashara Niffer. Diva akuchoka hapo tena, akaja akaposti tena akasema kwamba Uncle T akuchambi, anakuonea huruma, mimi nitakuchamba mzima mzima, maana unapenda sana kiki za kishamba wewe. Anakuambia wewe mtu una miaka 30 bado unafanya challenge za X. Anakuambia asiyekutaka una akili wewe. Kujipendekeza, kujitongezesha, hakutaki shogangu, kaoge maji ya baharini. Diva akaendelea kusema kwamba watu wanapenda sana kiki za kijinga ili waende na upepo. Nikikaa kimya, anakwambia mnaanza kunivamia na kunizoea. Asa ni hivi, sitakaa kimya na sitamkalia kimya kenge yoyote. Mwenziwa na mwanamke wake huko bize, wewe unaanza umwiga mpaka kuvaa mashungi, yani ili upendwe. Nani akupende tahira kama wewe? Sasa mtu akinichokoza nikae kimya na nitaingia personal as well ili akili ziwakae sawa, sitaki mazoea. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno ya Diva kwenda moja kwa moja kwa huyu mfanyabiashara Niffer kuhusiana na sakata la Alikiba. Sasa hatujui hapo nani ni nani kuhusu nini ambacho kinaendelea kati ya sakata hili hapa la Alikiba, Diva pamoja na Niffer. Niffer yeye bado hajajibu lolote mpaka dakika hii hapa. Sasa wewe endelea kufuatilia Kabanga Digital, sisi tutakuletea upande wa pili wa Niffer atakachokisema, basi moja kwa moja tutakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Kabanga Digital. Cha kufanya wewe ni endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi, ili uendelee kupata mauhondo zaidi na motamu zaidi.